Habari zilizotufikia hivi punde kupitia Haroub TV habari.
Tunaomba ukampe salamu Rais Magufuli kwamba wanamanga wote wanakusalimia, heri ya mwaka mpya, Happy New Year. Dadangu Mwanjelwa, toka umepata waziri mimi na hatujaonana. Kwenye ubunge tumeonana sana, umenisaidia mambo mengi sana. Nafikiri mwaka huu umekuwa waziri utatusaidia zaidi. Hilo tunamshukuru Mungu na kupongeza, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia Magufuli maono ya kuchagua wewe kuwa mwakilishi wetu upande wa kilimo. Mchungaji Mwashinga, Mungu akikutumia na Roho Mtakatifu akiwa naye, ninamuomba na kuomba upige magoti na mama hawa, dada Mwanjelwa, tunataka awe waziri kamili. Mnasemaje kina mama? Mnasemaje kina mama? Tunataka tutaki? Sasa tupige kelele, tumuombe Mungu, tutoe machozi. Haleluya! Ili mbele Mwanjelwa kesho na kesho kutwa nije nisikie amekuwa waziri wa fani yoyote anayeshikilia kitengo. Haleluya! Dada Mwanjelwa, Kyala atufikwe, Kange atufikwege, wipute fiyu kwenye mafanikio. Kusipokuwa na Mungu hakuna lolote. Kwenye mafanikio ukimweka Mungu pembeni, shetani anajisogeza. Wahubiri wanasema hivi, ukiwa mlokole, usipokuwa mlokole, kabla ulokole, wanyama na kuingia mwilini mwako, wanafanya uwe mzizi, uwe mchawi, uwe mwizi. Ukisema umeokoka, wanakutenga, wanasogea pembeni. Sasa pale wanafanya kazi ya kuzunguka, ukikosea kidogo tu wameingia. Kwa hiyo tunaomba muda wote tumuombee dada yetu Mwanjelwa, tumuombee Newton, tumuombee Malema, tuombee viongozi wote wa nchi hii, tuombee viongozi wote wa kata hii, wasimwache Mungu hata siku moja, kwa sababu shetani anawanyemelea kila sekunde. Haleluya. Baada ya kusema haya, ninakushukuru tena. Naomba kumwambie mheshimiwa, vijana wa Mbeya, Mheshimiwa Newton Mwatujobe anakukubali, na wamama wa Mbeya wa Manga anakukubali. Fanya kazi, ila asisikie maneno ya watu kwamba Mbeya pabaya kama ulivyosema. Anashindwa kuja Mbeya kwamba Mbeya wampendi. Tunaomba umwambie watu wa Mbeya, siasa zikishapita wao ni kazi, na ndio maana muda wote sisi tuko kazini. Haleluya. Baada ya kusema, nashukuru sana dada yangu. Kesho na kesho kutwa usije tu kwa mwisho wa mwaka, hata wewe ukijisikia nitafute ndugu wangu, njoo, nina shida kuongea na kina mama, mimi nitaongea na Mwashinga, nitaongea na uongozi wangu mzima wa kata, tutakaa chini, tutakuitia. Haleluya.